Imebainika kuwa waliofikia hatua ya kuwa mahututi kutokana na ugonjwa huo wana kiwango cha chini cha seli za kinga mwilini zinazoitwa T-cell, seli ambazo zinaondoa maambukizo katika mwili. Majaribio hayo ya tiba yatatathminiwa iwapo dawa inayoitwa Interleukin 7, maarufu kwa kuongeza idadi ya T-cell, inaweza kuwasaidia wagonjwa kupona. Wanasayansi kutoka taasisi ya Francis Crick, King's College London and Guy's na hospitali ya St Thomas wanachunguza seli za kinga kwa wagonjwa 60 wa COVID-19 na kukuta seli za kinga ya mwili za T zikiwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Wakati huo huo, sheria zinazotarajiwa kutangazwa nchini Uingereza katika kukabiliana na maambukizo ya virusi vya korona, wasafiri wanaoingia nchini humo watakabiliwa na adhabu iwapo watakiuka sheria za kujitenga. Wakati Kenya ikikabiliana na maambukizo ya virusi vya korona na kushuhudia watu 1161 wakiambukizwa na wengine 50 kufa, ugonjwa wa kipindupindu umeua watu 13 nchini humo tangu kuanza kwa mvua zinazoendelea. Zaidi ya wagonjwa 500 wameripotiwa nchini humo, hususan katika maeneo ya Garissa ulikoanzia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu na kusambaa katika kaunti za Wajir, Turkana, Murang'a na Marsabit. Waziri wa Afya wa Kenya Mutahi Kagwe ameelezea mlipuko huo wa kipindupindu kutokana na mafuriko na kusababisha vyoo kufurika na kuathiri vyanzo vyote vya maji katika maeneo hayo. Na nchini Sudani Kusini, mawaziri 10 wamethibitika kuambukizwa virusi vya korona, wakiwemo wajumbe wa kamati maalum ya kitaifa ya kushughulikia maambukizo ya virusi vya korona, isipokuwa waziri wa afya. Waziri wa habari wa Sudani Kusini Michael Makuei amekanusha kuambukizwa virusi vya korona Rais Salva Kiir, ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati hiyo. Taarifa hiyo imekuja siku chache baada ya makamu wa rais Riek Machar pamoja na mkewe Angelina Teny, ambaye ni waziri wa ulinzi, kugundulika kuambukizwa virusi vya korona baada ya kukutana na mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo ambaye ni mgonjwa wa COVID-19. Sudani Kusini ina maambukizo ya watu 481 na vifo 4.